Mtazamaji, tukizidi kusonga mbele, pole sana kwa mushkini hiyo. Wabunge wa kaunti ya Mombasa wameunga mkono hatua ya gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir kuongeza ushuru unaotozwa zao la miraa linaloingizwa kaunti hiyo. Wabunge hao wamekariri zao la miraa na mogoka limebainika kuwa na athari kwa watumizi, wakisema ushuru huo utasaidia pakubwa kupunguza athari hizo.
Kwa hakika ukiangalia sababu kubwa ambayo bidhaa fulani huongezwa bei, kama vile pombe serikali huwa inaongeza bei, kama vile sigara serikali huwa inaongeza bei, ni kwa sababu hizi bidhaa huwa zina athari ya kiafya kwa mwananchi, na ndio sababu zinaongezwa bei ili wale watumiaji waweze kutumia chache na pia isiweze kuwezesha watoto wadogo kuweza kutumia. Kwa mfano kama katika mwambao wa Pwani na haswa Mombasa County, zao la mugoka. Mugoka unaharibu mpaka watoto wa shule, kwa sababu leo wauzaji wa mugoka wanatengeza mpaka paketi ndogo za shilingi 20, paketi ya shilingi 50, paketi ya shilingi 100.
Currently, there is a bill which was brought by the Deputy Speaker, the Senator for Meru, Honorable Murungi, where he wants to declassify cathinone and cathine as a narcotic. In effect, that bill, if it passes, it will remove cathinine and cathine and cathinone from a list of drugs that are supposed to be in the Narcotics and Psychotropic Drugs Act. So what we are saying is that it is a chemical and it contains a chemical which is harmful to the human body. Number two, the emphasis on Muguka is that Muguka is very cheap. 50 shillings, you are home and dry, accessible to the people. And it is also very dangerous later in the evening, and they look fresh. So these sprays, what